Ni mwanachama GB 64 ambaye alisifika kwa kuzungumza ukweli katika baadhi ya moment na watu pia wengine wakawa wanamnukuu vibaya, lakini hii leo amekutana na mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu na anapata neno pamoja na yeye.
Kumkoma nyani? Giradi. Kumuua nyani ni kumkusudia.
Yaani kumuua nyani usimwangalie usoni. Umeelewa? Yaani unapotaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ukimwangalia usoni utamuonea huruma. Mwaka huu tuna jambo letu. Na hata jezi yetu umeona ilivyoandikwa? Sanda, unaelewa maana ya sanda? Kuna mwanadamu anaingia chini ya ardhi bila kuvaa sanda. Yaani kila mtu atauonja umauti msimu huu.
Sasa unatamba na kauli mbiu yenu inasema ubaya ubwela. Kosi mnalo?
Kikosi, yaani wewe una wachezaji chini ya miaka 25. Mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. Huu ndo mpira wa sasa. Mpira wa sasa hivi haumuhitaji Mbappe, haumuhitaji Neymar, haumuhitaji Ronaldinho. Mpira wa sasa unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na wachezaji wadogo wenye umri mdogo. Na ndio maana umeona viongozi wetu wameflash wachezaji wetu wakubwa. Na ndio ticho tutakuwa tunapigia kelele miaka yote. Lakini viongozi wetu wamekuwa wasikivu, wametusikia, na ndio maana umeona tuko pamoja. Wewe ushawahi kuona pamoja na viongozi? Ina maana ni Simba nguvu moja. Na ndio maana wachezaji wetu wote ni miaka 25 kurudi chini. Nitafutie mchezaji mwenye miaka 30 ndani ya Simba. Nenda upande wa pili, ukimwona mzee kapotea mpate Jangwani. Ukimwona mtoto njoo klabu ya Simba utamkuta.
Ubaya
Ubaya. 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 Yaani ukimwona mzee kapotea, nenda klabu ya Jangwani. Na ukimwona mlevi amepotea, nenda Victown utawakuta. Wapo kule utawakuta. Huku maustazi tusimuona kilichoendelea hapa.
Bwana sawa.
Mwela anasema shiumbi na
Ngoja tuende naye.
Mwela kwa kule Lindi kwetu, mimi Rashidi Chitanda kwetu Lindi nimezaliwa na Chingwea.
Unasemaje?
Mwela anasemaje?
Yes, unamwona hapo GB 64 akiwa anapata picha mbili tatu hapa na mwenyekiti wa Simba Sports Club kwa maana Murtaza Mangungu hii leo katika zoezi hili la usomaji wa dua ambao limeongozwa hapa Bunju, Dar es Salaam. Ni picha ndio zinaendelea hapa katika uwanja huu wa mazoezi wa Simba Sports Club hapa Bunju.
Ukiujua
Hapo picha imekwisha toka vizuri hapo.
watu tunaujua wa nyuma.
Yes,
Sawa. Hiyo imeisha.
GB 64 na mwenyekiti wa Lunyasi Simba Sports Club Murtaza Mangungu.
Alafu fyata mdomo wako.
GB. Vipi?
Poa, vipi hali?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Huna dukuduku?
Sina dukuduku lolote.
Huna wanasema ile inaitwaje gede gede la hapa kwenye koo?
Sina ubaya ubwela.
Sawa, umefika hapa katika uwanja huu na zoezi ambalo lilikuwa hapa ni dua kwa ajili ya Lunyasi msimu unaoanza, msimu ambao ni 2024 2025. Pia umepata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa Lunyasi Simba Sports Club. Nini maoni yako kuelekea msimu huu?
Kuelekea msimu huu kwetu utakuwa ni mzuri kwa sababu siku zote sawa, mwanadamu yoyote huwa lazima aombe dua.
Ndio.
Yaani hiyo ndo kawaida. Ndio maana leo unakuta watu wako kwa Mwamposa Jumapili, wengine wako kwa Kuhani Musa. Na sisi wana Simba kila msimu lazima tukutane, tuombe dua, tuwaombee viongozi wetu waliopita, wachezaji wetu waliopita, baadhi na wanachama waliofanya nini waliopita. Hii ni vitu vya kawaida sana. Sawa, kwa hiyo leo tulikuwa wana Simba, tuko kwenye familia yetu, tuko nyumbani kwetu Bunju. Tulikuwa tunaomba dua kuiombea timu yetu kutoka msimu huu kuelekea msimu unaofuata.
Jezi mpya umeziona kaka?
Nimeziona.
Kila mmoja anazungumza la kwake. Kwa upande wako wewe, jezi umezionaje?
Kwani wewe unavyoona kwenye mitandao inazungumziwa ni nini?
Sanda.
Inazungumziwa nini?
Sanda.
Jezi ya nani? Iko kwenye jezi ya nani?
Lunyasi Simba.
Sasa wewe kama tusingeka pale neno sanda wangezungumza nini?
Kumbe mtego ule.
Ule ni mtego. Yaani tumeweka ile kwanza ni kifupisho cha nani? Cha bosi wetu Omar Sandali. Sawa eh? Umeelewa? Alafu neno sanda lina maana nyingi. Tumeliweka pale kwa makusudi, sio kama tulikuwa hatujui, hatujabahatisha. Tumeweka pale tulijua kabisa hawa jamaa watasahau ya kwao, watazungumzia ya kwetu.
Okay.
Wewe umesikia kuna siku inaitwa ya mwananchi inazungumziwa?
Hapo nikuulize wewe sasa.
Ndio nakwambia ushawahi kuona hamasa zao? Hamasa ni za Simba Day tu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tukitoa hichi tunaweka hichi na tukimaliza tarehe 3 pale tunaondoka saa 8 mchana. Umeelewa? Sasa sijui wataiandaa saa ngapi ya kwao. Na tumeweka sanda, maana yake sanda ina maana kubwa. Hakuna mwanadamu anayeingia ardhini bila kuvaa sanda. Kwa hiyo kila mtu atauonja umauti.
Kama mtaka mwazike.
Ajibiwe.
Nauliza jibu, achwi mtu hii. Msimu huu achwi mtu, na ndio maana jezi tumeiandika vile.
Aachi mtu na usajili aliofanya.
Alafu ile jezi na vitu hivi. Yaani jezi bora na vitu vitatu. Kwanza tunaangalia quality ya kitambaa. Umeelewa eh? Sasa wewe unashangaa neno sanda. Wao waliweka magorofa magorofa, kuna jezi waliweka mafuvu, kuna jezi wameweka saini za watu wachezaji waliokufa. Umeelewa? Sasa mbona ile sisi hatujashangaa, si watu wa mpira, sisi hatushangae vitu vidogo vidogo kwa sababu sisi siku zote ni madiscover na maestablisher. Sisi ndo waanzilishi. Kwa hiyo moja kwa moja chochote tunachokifanya wataiga.
Wanasema wewe uogopi?
Niogope nini?
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Prince Dube.
Yaani mimi nimzungumzie mchezaji mzee. Wewe Simba umeona kuna mchezaji mzee?
Wewe uogopi?
Yule yaani kitu kinyago nimekitengeneza mimi hapo kinitishe.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Kwani Mwamba Lusaka wakati anakuja Simba alikuwa na umri gani? Kuna mchezaji mwenye miaka 30 abavu yupo Simba sasa hivi? Wamebakia wanne tu. Kuna Ngoma miaka 29, kuna Mzamiru miaka 29, kuna Shomari Kapombe miaka 29. Nitafutie mchezaji mwenye miaka 30. Waliobakia wote ni 24 kurudi chini.
Augsburg Jerumani.
Nani?
Anapata matokeo kwa shida tena kwenye ardhi ya
Ni mchezaji mmoja, ni mchezaji mmoja wa kikosi alichokuwa anacheza kwenye ligi. Waliobakia wote ni wachezaji wa mikopo mikopo na nini.
Kila la heri.
Sisi tumecheza na Sevilla, Sevilla ya moto wewe mama.
Oya.